Jamii na mashabiki wa muziki wetu wanaamini sana kuwa wasanii wa hip hop rappers ni wahuni sana, wana tabia za kihuni ukiunganisha na wasanii wa kuimba, kitu ambacho sio kweli hata kidogo, na sijui ni nani aliwakaririsha hii kitu. Ukweli ni kuwa tabia nyingi za kihuni wanazo wasanii wa kuimba. Wasanii wa hip hop wengi ni wastaarabu mno, fanya utafiti. Wasanii wengi wa kuimba ndio wanavuta bangi wengi sana. Wasanii wengi wa kuimba ndio wahuni, naweza nikasema hivyo, katumia neno tata kidogo. Wanabadilisha wanawake kila siku na wanazungukana wenyewe kwenye cycle hiyo hiyo miaka na miaka. Haya ni maneno ya rapa kutokea nchini Tanzania ambaye kwa sasa hivi ana makazi yake huko nchini Marekani. Namzungumzia Roma Mkatoliki, mzee wa nipeni maua yangu. Kaandika maneno haya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa bwana, ili ni bifu linataka kutengenezwa kati ya wasanii wa kuimba pamoja na wasanii wa hip hop jamani. Kwanza kusema kwamba hawa wanafanya hivi na hawa wanafanya hivi, na watu wanaodai kwamba wasanii wa hip hop ndo wauni, sijawahi kusikia by the way, lakini kasema means kwamba kuna kitu yeye kashakiona, si ndio eh? So haya ni maneno yake na mimi sina la ziada. Wewe mtazamaji na msikilizaji pia wa Galaxi Media ndio unaweza ukadondosha comment. Je, ni kweli wasanii wa kuimba wana tabia mbaya kutofautisha na wasanii wa hip hop? Hivi kwanza ni nini kinafanya mpaka wawekeane matabaka? We don't know. By the way, mimi ni Jojo TZ, this is Galaxi Media. Make sure unatufuatilia, subscribe, share, like, utufollow, utakuwa umetisha zaidi kwa sababu ukitufollow bwana unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tukutane baadaye.